Guys, hello guys, it's your boy Ibra guys. Na tuko siku ingine ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kufanya kitu ambayo ni ajabu zaidi. Yeah. Guys, ndio nianze guys, ndio nianze hii mambo yetu. Subscribe fike 1K subs leo. Sasa tuko 700 subscribers. Fike 1K subs leo jioni. Haya guys, semeni Mungu ni Mungu. Mungu ni ajabu. Today tumeona kwamba Mtume Ulum, Clone, Kinyambizi Clone, Chief wameweza kufanya kitu ambacho ni ajabu, ajabu zaidi. Kwa maana Clone na Mtume Ulum saa hii wamekuwa na hasira zaidi. Kwa maana ule mama ambaye alikufa ule wa mimba, kuna vita zaidi kati ya Clone, mganga, chief na Kinyambizi huyu mwingine. So guys, kama uko hapo guys, tafakari nini ambayo ili happen. Na kama bado hii video hii guys, hii ni guys, go and watch the first video kwa hii yetu hii update iko hapa. And jana tulikuwa live, lakini watu wa Mungu hawaku behave vizuri guys. Na nyinyi nawaambia nyinyi, Mtume Ulum cha kwanza amesema kila mtu leo usiku ni adabu. Hatujui ni adabu gani nitapatiwa. Ani pia huyu our clone pia amelia juu yenu. Haya. So upendo. Hamuna upendo ndani yenu. Lakini mimi ombi langu ni naombea mazuri. Mungu awe nanyi. Kwa maana mimi guys, mimi hata mimi leo nikatupa mwenyewe sasa nini sasa surely. Mama mwenyewe anatia kuna mimba. Je, ingekuwa wewe uko mahali hapo, ungefeel aje? How will you feel? Uko chini, umelala chini flat. Utafeel aje kama ni wewe? Ndio tunaambiwa tukuwe na upendo ndani yetu. Tuweke chuki na mwenzetu. Saidiane. Vile leo Mtume Ulum leo na Clone wamelia leo. Kitu kingine, saa hii masaa ya vita kati ya Clone, mganga, Kinyambizi, Clone na wengine zaidi wachawi. Unajua leo mmeona leo imekuwa kile kubaya leo. Sasa tuombeane kwa maana siku tunawadia, siku tunawadia mingi mingi, tunawadia tu mingi mingi. Bila imani wengi wetu tutakuwa hapa chini hapa. Yes. Mimi pahali nipo ni kwa neema Mwenyezi Mungu amenilinda. Na je wewe? Ndio maana mnaombanga lakini hamna amani, imani hazini imani. Lakini mimi naombeanga daily. Tukilala tunaombeana. Umeona? Kwenye kitabu cha Luka ndio kwamba tuwe na imani sisi wote, kwa maana Mwenyezi Mungu yuko hai na Mungu ni mmoja peke yake. Lakini Mungu alituma watu wake ambao ni mitume waje kupatia ujumbe. Amen, amen. Na ndio maana Clone akiwa na hasira si vizuri, chungana na hiyo hasira yake sana. Sasa huyu mganga anafaa afanyiwe kazi, na Clone vile amelia kama mganga lazima afanyiwe nini? Kazi. Sasa watu wangu, tuombee Clone zaidi. Leo na Clone hana imani, hana amani penye yako, pole. Hana amani penye yako. So kwa hivyo kama kwa hapo ungependa kupea Clone damu nini, mpe tu ndio akuwe na nguvu. Yes. Ni maana wengi wenyu mmekuwa na upendo kwa hii my new channel ambayo ni updates. And today we are having a new guest, a new partner of mine, Chisaka, ako hapa leo kupatia ujumbe ambao pia yeye Mtume Olum ampatia. Welcome Chisaka.
Guys, guys, guys.
Sisi tumekuja huku guys, tumekuwa huku mapema, tulikuwa huku saa 12 na dakika 11 na nusu na dot 003 AM. Tumekuja huku tumeweka ma hidden cameras mingi. Sasa kuna hawa watu huku ni shughuli gani wanaendeleza? Lakini pia mimi imeniuma sana kusikia hiyo habari ya kwamba ule mama amepita, amepass. And hiyo mwili Clone ndiye alituinsist, Clone aliinsist niweze kutoa hiyo mwili pale hospitalini kwa sababu mganga alikuwa na nia ya kuchukua hiyo mwili. So the reason why mwili iliweza kutolewa pale hospitalini, Clone na Mtume aliinsist ya kwamba tuende tuchukue hiyo mwili tutoe pale hospitalini kwa sababu mganga tayari alishajua hiyo mwili iko huko na alikuwa anataka kutumia hiyo mwili ili afanye mambo yake na hiyo mwili. Hatuwezi taka mwili ya huyo mwanadada ifanyiwe mambo kama hayo. So guys, si naomba tu mtuweke kwa maombi kwa sababu it's not easy taking that lady mahali apelekwe aenda zikwe. Sijui tutafanyaje, sijui itakuwaje kwa sababu mwili tuko nao, mwili tuko nao na tuwezi taka tu expose kwa sababu tukiexpose mtume na tukiexpose mganga atajua mahali hiyo mwili tumeficha. So guys, hapa ni maombi tu. Nyinyi wote mmejionea chenye imehappen. Kama huja watch, kimbia watch. Na kama you are watching this video na huja subscribe kwa hii channel, please subscribe. Kwa sababu we will be giving you more updates on what happened. Tutakuwa tunawapea more updates chenye kimefanyika na chenye kimetendeka na chenye kinaenda kutendeka. So mahali tuko hapa, si ati tuko barabarani, hapana.
Chaka.
Tuko kichakani. Tunazidi kuweka my hidden camera. Na Clone pia, Clone ndiye anatuambia mahali tunaweza weka hizo makameras. Kwa sababu Clone aliona tunafanya kazi mzuri ya kuexpose hawa watu. So sisi kwa usaidizi wa Clone tunapata ni urahisi sana kuweka hidden camera mpaka tunawapata. Clone anatuambia endeni mweke mahali fulani, mweke mahali fulani pale pale pale. So Clone ndiye anatusaidia na tunazidi kuset na tutaziset na tutaziweka mingi sana. So guys, mimi nashukuru sana kama umeweza kuwa na sisi na kama umesubscribe kwa hii channel, Mungu akubariki. Nashukuru sana. Sina mengi.
Barikiweni sana.
Barikiweni sana.
Mungu awe nanyi. Amen.